Yes. There's this song that Florence Mureithi, ni Florence, nisitaje jina Mureithi, just know the second name, eh? Amesema ameingia mahala patakatifu. Kwa damu yake tuna ukombozi. Bwana asifiwe sana. And that song has really sung in my heart. Kumbe tulikuwa tukuje kusoma kuhusu madhabahu. Bwana asifiwe sana. Servant of God, Mungu akuwezeshe, akuzidishe neema. Bwana asifiwe sana. We are reading from the book of Romans chapter number 12, verse number 1 to 2. Ni maandiko ambayo tumeyajua. The Bible says that it shall come to pass in those days, says the Lord, that I will make a new covenant with the house of Israel. Na anaendelea kusema kwamba it shall be a covenant written in the hearts, that there shall be no one who will say to the neighbor kwamba teach me the ways of the Lord. Bwana asifiwe sana. And I believe that we are living in those days. Bwana Yesu asifiwe. That you don't need to go to someone akufundisha neno la Mungu, at least tunajua kusoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Even if you don't know how to read, Mungu akujalie neema ya kusoma Bible peke yake. Praise the living God. Like my shosho. Bwana Yesu asifiwe. With man it is impossible, but with God all things are possible. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasoma na anasoma Kiswahili and she never went to school. Bwana asifiwe sana. Not because of human making, lakini kwa sababu ya Mungu. Praise the living God. Akikwambia umsomee, nisomee Mariko na unasoma John, atakwambia nilikwambia usome John, kwa nini unasoma Mariko? Bwana asifiwe sana. All happens because of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Sembuse wewe ambao umeenda shule na mimi. Praise the living God. Licha ya kiwango chako ulienda shule. Praise the living God. Let us go to the school of God. Let us read the Bible. Bwana Yesu asifiwe sana. So that when you are challenged, you will also challenge whoever is challenging you in the word of God. Bwana asifiwe sana. Nakataa kusomewa maandiko na Muislamu. Bwana asifiwe sana. I refuse in Jesus name. Bwana asifiwe sana. Tena kusomea Bible alafu anakuchallenge because you don't know the word of God. Bwana Yesu asifiwe. I am praying in the name of Jesus Christ that God is going to release that burden heavily in our hearts to read the Bible. Bwana asifiwe sana. Tukaweze kusoma Biblia. And if your Bible is as old as mine, unanunua mpya. Bwana asifiwe sana. Yes. Ununue Bible. I used to have a Bible ambayo ilikuwa na Genesis chapter 1. Praise the living God. Not because it was born with, it was not born, it was bought without, lakini kwa sababu kuna sarakasi zilifanyika. Bwana asifiwe sana. But I want to thank God because he is faithful. Praise the living God. So we are reading, someone is reading with me Romans 12:1-2. Najua nikifunga macho tumekijua na tunaweza kukariri. But the Bible says that his mercies are new every morning. Bwana asifiwe sana. And it says that his word that he sends will never go back to him void until it accomplishes that which he had purposed of it. Mtu ananisomea in Jesus name. Romans 12:1-2. Soma tu. Oh.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuze kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Kiwa sana sister. Allow me to read Ephesians chapter number 2. Ephesians chapter number 2. We are reading verse 12. Nitaruka vifungu vingine. Ukifika nyumbani you can start reading from verse 1. Ndio upate kiini cha maandiko ambacho Mtume Paulo alikuwa akiandikia kanisa la Efeso. And it says in verse 12, remember that you were at one time separated from Christ, alienated from the commonwealth of Israel, and strangers to the covenant of promise, having no hope and without God in the world. But now, unaweza underline that word, but now. But now in Christ Jesus, you who were once far off have been brought near by the blood of Christ. For he himself is our peace, who has made us both one and has broken down in his flesh the dividing wall of hostility. Verse 19.
So then you are no longer strangers and aliens, but you are a few citizens, you are fellow citizens, sorry. You are fellow citizens with the saints and members of the household of God, built on the foundation of the apostles and the prophets, Christ Jesus himself being the cornerstone. Nasoma kifungu cha mwisho, kama ni cha mwisho. Psalm chapter number 15. Psalm chapter number 15. We are going to read it all because it is not very long. Si ndefu sana, kwa hivyo tutaisoma. It is a Psalm of David. And it starts with a question. O Lord, who shall sojourn in your tent? Kuna tafsiri zinasema, who shall climb your holy hills? Who shall dwell on your holy hill? He who walks blamelessly and does what is right and speaks truth in his heart, who does not slander with his tongue and does no evil to his neighbor, nor takes up a reproach against his friend, in whose eyes a vile person is despised, but who honors those who fear the Lord, who swears to his own heart and does not change. He who does not put out his money at interest and does not take a bribe against the innocent. He who does these things shall never be moved. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Nataka unisaidie na amina yako. Bwana Yesu asifiwe. Yes, it is just confirming that Jesus will be praised. So when you say amen, account yako inajazwa. Bwana asifiwe sana. Tumesoma asubuhi na tumesomeshwa vizuri kuhusu madhabahu. Bwana asifiwe sana. And we have been told that there are altars that are still living. Bwana Yesu asifiwe sana. The living altars. Praise the living God. But we want to give thanks to God because there is only one altar that has been there before the time, and it is going to be there even after the time. Bwana asifiwe sana. It lives forever and ever. Bwana Yesu asifiwe sana. It is that altar that is Jesus Christ himself. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo akaambia Timothy, there shall be no other foundations that shall be laid except the foundation that Christ has laid. Bwana asifiwe sana. And he has laid it by his own blood. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kuna nguvu katika damu. Bwana asifiwe sana. There is power in the blood. Bwana Yesu asifiwe sana. As I speak, servant of God ulikuwa unaongea asubuhi, I really remembered certain things. Bwana asifiwe sana. There's a time I was in a warfare na sikujua napigana na nini. Bwana asifiwe sana. No wonder my life imekuwa na war, war, war. Then I arrive at a place alafu ninaambiwa hii ilikuwa hapa before your mother was married. Bwana asifiwe sana. And I said, ah, afadhali it is a living altar. Bwana asifiwe sana. Even though the raisers are dead, wale ambao waliinua wamekufa. Some of them my mother did not see, kwa hivyo hatuwajui. Bwana asifiwe sana. But ziko pale and they are very much active and there are people who are giving service to them. Bwana asifiwe sana. And I told the person who was telling me that, nikamwambia asante kwa kunijulisha, because the next time you see me appearing here, nakuja na bulldozer. Bwana asifiwe sana. And everything will be crushed down. Bwana asifiwe sana. And I am still praising and I'm still believing God that this bulldozer who is Jesus Christ, Bwana asifiwe sana, nitaenda siku moja nitaing'oa chini. Bwana asifiwe sana. An altar that dictates that there is no marriage. Bwana asifiwe sana. Ati hakuna kuolewa. Bwana asifiwe. Na ukiolewa uoleke kwa other wives ukiendelea. Praise the living God. And it also dictates that if you are married, there are no children. Bwana asifiwe sana. Alafu niende niseme hii ni ya kwetu. I refuse in Jesus name. Bwana asifiwe sana. Ati altar ambayo inasema hakuna kuendesha gari. Bwana asifiwe sana. My uncle aliingia na gari. Bwana asifiwe sana. But he used to deny Christ. Alikuwa anakataa kabisa Kristo. Bwana asifiwe sana. I remember tulipokuwa watoto wadogo. This is not a story. Bwana asifiwe sana. Praise the living God. Wale wanapenda ohangla, praise the living God. Amen. Afadhali kuna wengine. Bwana asifiwe sana. So we used to be young, alafu unajua kuna hii follow up ya priest wanatembea kwa nyumba wanaomba. Bwana asifiwe sana. And there used to be this servant of God, alikuwa evangelist. Alikuwa Mkikuyu. Bwana asifiwe sana. May God remember him in Jesus name. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu aliingilia doctrines ambazo hazifai. But he used to be that zealous for God. So alipokuwa anatoka kwa nyumba alikuwa anasema mbarikiwe. Bwana asifiwe sana. And my uncle will repeat kwa sababu Alikuwa vile Mungu amemuumba. Bwana asifiwe sana. We are all able differently. Praise the living God. But made in the image and likeness of God. Anasema mwingine pia anakuja kupanua meno hapa Timobariki. Wa Jesus. And he could say it every time huyu mtumishi wa Mungu anakuja. Bwana asifiwe sana. And that thing ilikuwa haimsumbui. Anasema anakuja tu akishakunywa chai ati mubariki, mubariki. He died. Bwana asifiwe sana. The altars in our clan zilimuua. Aliacha gari lakini alikufa. Bwana asifiwe sana. Inafika mahali akaingiwa na kiburi. Praise the living God. Anasema he could speak to my father, anamwambia kuna wazee wengine wamekataa kukufa na waombea wakufe. That is my dad. Ndiye anaambia naomba sana ukufe kwa sababu unanipatia shida. Because my dad will tell him, enda pole pole, dunia ni kubwa na wewe ni mdogo. Akasema huyu mzee natamani sana akufe. He did not finish one year kabla ya kufa after those utterances. Bwana asifiwe sana. Praise the living God. There is an altar that can speak against all the other altars. Bwana asifiwe sana. And he used to confirm at the time that he was about to die. Akakuja akaambia mama yangu kwamba tunataka kwenda kwa makumbusho ya my grandmom. Bwana asifiwe sana. My grandmom died nikiwa class 4. Na amekaa those years, alafu tunakuja kufanya makumbusho. And my mom was like, unajua nyinyi wasichana wakienda kwa makumbusho wanaenda kupika chai. Bwana asifiwe sana. And I told my mom, si kwa sababu na kudharau. Bwana asifiwe sana. Kwa heshima zote. Praise the living God. Niko na nyumba, sister zangu wakuje tukunywe chai kwetu na tuabudu Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini chai ya kwenda kupikia the ancestors sina. Praise the living God. Nikamwambia wazi wazi, I don't compromise. Praise the living God. Wacha Omondi japo akitaka kwenda kufanya ukumbusho wa mama yake aende peke yake with his friends. Bwana asifiwe sana. Thank God alikufa kabla ya kuifanya. Praise the living God. I am telling you there are altars that can swallow people. Bwana asifiwe sana. Madhabahu ambayo anaweza meza watu. I have seen them swallowing people. Bwana asifiwe sana. Tunainua kichwa hivi na kukwambia hapa hakuna, go back. Praise the living God. Unainuka kama nani? Bwana asifiwe sana. Alafu ninajipata katika ndoa. Bwana asifiwe sana. Praise the living God. Alafu unaingia mzima mzima na suitcase. Praise the living God. And all the demons are asking, huyu ni nani na anaenda wapi? Bwana asifiwe sana. We should not sleep on our ears. Bwana asifiwe sana. Tusilale tu ati mimi nimeokoka, Yesu tosha. Praise the living God. Yesu tosha, but if your Jesus is sleeping in the boat, my friend, pamoja na huyo Yesu tosha wako utaanguka. Praise the living God. Useme Yesu tosha if you know where you are rooted. Bwana Yesu asifiwe sana. And they're asking, hapa tulishasema hapa pamefungwa. Huyu ni nani? Who is this that is coming? Anaingia wapi? Bwana asifiwe sana. And they're so wanainua vita all corners. Praise the living God. No wonder you were told here last time, mchungaji akasema you fight the right battles using the right tools. Bwana asifiwe sana. Ni madhabahu ambayo inazika watu wakiwa hai. Praise the living God. Yaani unatembea but you are the walking dead. Yaani wewe unatembea but you are already dead. Ulizikwa ukasahaulika mapema. Bwana asifiwe sana. Alafu unaingia pale and they're asking, huyu ni nani? Praise the living God. I want to thank God because of this Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Even though he has not done so much to me that you can testify, lakini kwangu amefanya more than enough. Bwana asifiwe sana. I enter that moment na ninasema kila maiti ambaye anatembea, every living maiti up in Jesus name. Bwana asifiwe sana. And they can stand and say, huyu alipitia wapi? Bwana Yesu asifiwe. There is a Jesus that you can carry. Bwana asifiwe sana. Unamuinua. Jesus said, behold, I stand at the door and I knock. Whoever opens, anasimama katika mlango wa moyo wako. Bwana asifiwe sana. If you open unto Jesus na umwambie Yesu ninakuhitaji, he comes to dine with you. Bwana asifiwe sana. Unakataa miungu mingine and you just raise Jesus alone. Bwana asifiwe sana. Paul is telling the people of Ephesus that they were once serving altars za mapepo na mashetani. Bwana asifiwe sana. Sijui kama kwenu mna serve tu altar ya Kristo. Praise the living God. There must be another one. Mababu waliinua. Bwana asifiwe sana. Ndio maana ukileta maombi yanajiinuanga, ni nani anaomba hapa? Bwana asifiwe sana. But I want to thank Jesus Christ because he is the first and the last sacrifice. Bwana asifiwe sana. Alitoa yote. Bwana asifiwe sana. Aliingia mahala patakatifu akararua pazia. Praise the living God. Therefore we have a full access to the presence of God. Bwana asifiwe sana. Si lazima upitie middleman. Bwana Yesu asifiwe. Akwambie leta nguo ya red. Praise the living God. Those people are deceptive. Bwana Yesu asifiwe. My uncle ambaye alikuwa anawapia pale alitoa 90,000 akifanyiwa maombi. Bwana asifiwe sana. Anafanyiwa maombi na kuna disease anafaa kumeza dawa.
Lakini anafanyiwa maombi na 90,000 na nguo zote na vitu vituko vyote. He died. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali pesa haiwezi saidia, but there is Jesus who can help. Bwana asifiwe sana. Kuna huyu Yesu ambaye anaweza kukusaidia mahali wanadamu wamekusahau. Praise the living God, because he is the mercies of God. Bwana asifiwe sana. Yeye ndiye anaongea mema kwa waliosahaulika. Bwana asifiwe sana. Ateta ile boma ambayo imeandikwa wakaweka letter X, that in this boma there is no coming back. Bwana asifiwe sana. Ndio unajibeba shoulder high, unaingia. Bwana asifiwe sana. Not because of what you know, but because of what Christ has done. Bwana asifiwe sana. So he is telling them, now we have a full access. Bwana asifiwe sana. Nisaidie kuambia jirani, you have a full access. Unaweza enda kwa Mungu kila saa, kila mara, pasipo appointment. Bwana asifiwe sana. Hakuna tikuja saa fulani. God is ever available. Bwana asifiwe sana. Ezekiel the prophet alitestify akasema, now I have known that the Lord is present. Akainua pale madhabahu akasema, Jehovah Shammah. Bwana asifiwe sana. Tulipo hapa, God is available. Bwana asifiwe sana. Ukiwa barabarani, God is available. Praise the living God. Hata wakati ambapo unalala usingizi, he is available. Bwana asifiwe sana. He says that he has charged his angels to take care of us in the night. Bwana asifiwe sana. Sijui kama babu yako amecharge watu wa kushughulikia usiku. Bwana asifiwe sana. Even my babu that I did not know. Bwana asifiwe sana. Sijui babu yangu, I don't even know his image. Sijui kama siku zile hakukuwa na picha, I'm not sure. Bwana asifiwe sana. Alafu nipatiwe kijana, alafu ananiambia name him after your babu. Ah, nilikataa. Bwana asifiwe sana. Praise the living God. Even the name that he bears are old. Yani alichoka mapema, akakufa mapema, alafu nipite mtoto wangu wa old. God forbid. Bwana asifiwe sana. Praise the living God. And I've seen those people who are named after that name. Bwana asifiwe sana. They don't do much. Praise the living God. Unakuja nasema, nawaambia I want to thank God kwa sababu nikienda hospitali na kuanga na jina. So I come out of the hospital when I have a name. Bwana asifiwe sana. And that name inaconnectiwa to the altar of God. Bwana asifiwe sana. So that there is no space kwa sababu ya watu ambao waliuliwa mapema. Praise the living God. There is God. God raised an altar, the very perfect one, the one that can never be brought down. That is Jesus Christ. Bwana asifiwe sana. And he paid the sacrifice by his own blood. Bwana Yesu asifiwe. So we were once aliens. Tulikuwa watu ambao ni yani wageni. We were strangers. We were not known to God. But because of Jesus Christ that God released out of love, he has given us a full and direct access to his throne. Bwana asifiwe sana. The things that your babus could not do, unaweza kuyafanya kwa sababu ya that access to the presence of God. Bwana asifiwe sana. Ile boma ambayo hawakujenga, praise the living God. Na wanasema hapa hakutajenga boma. Bwana asifiwe sana. But one thing mimi huwa na declare na nina decree, praise the living God. Sitajenga agola. Bwana asifiwe sana. Ile chairman alikuwa anatuambia ati around house. Siku hizi mwingine aliniambia, tulikuwa tunasoma, akamwambia hut ni nyumba ya shosho, akasema my shosho does not have a hut. Shosho yangu anaishi kwa nyumba ya mawe. Bwana asifiwe sana. Unaona tumetoka katika hizo enzi. Praise the living God. It is not by power, not by might, but by the Spirit of the Lord, declares the Lord. Bwana asifiwe sana.